Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Niffer. Niffer bwana akaona haitoshi kutia comment moja tu kwa Zuchu, so ameona arudie tena comment nyingine hapa hapa kwa Diamond Platnumz kuhusiana na Diamond kumposti Zuchu, ambako Diamond ameposti Zuchu na kusema kwamba lile neno mtamu kama nini ama mzuri kama nini ama nampenda kama nini, ile nini ambayo upendo, uzuri, utamu na thamani yake imepitiliza hadi haielezeki, basi ndo wewe Zuchu kwangu. Wengi niliwahi kuwa nao, lakini hapajatokea aliwahi kupendwa na mimi zaidi yako. I cannot wait for our big day. Unaniangusha tu kwa kutojua huyo fala anakupenda kiasi gani na kuacha hawainzi wa mitandaoni wa kuendeshe kwa kutumia tu vitu vya kwenye kazi yangu. Hawa hutakiwi kuwajibu wala kuwapa reaction yoyote zaidi ya kuenjoy maisha na kufurahia baraka tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Happy Valentine Zuchu, happy Valentine nini. Sasa Niffer bwana amekuja hapa na kucomment kwa mara nyingine tena kwa kusema kwamba jamani, kijora cha sare cha siku kubwa ya Zuchu tayari kiko kwa Niffer Mo. Mabango tutaweka kuanzia airport mpaka Tandale. Naweka namba ya mchango wa harusi suni. Ila Niffer ameanza tena mambo ya michango. Ameanza tena mambo ya michango. Ameanza tena mambo ya michango. Sasa anasema kwamba kijora cha siku kubwa, kwa sababu hapa Diamond amesema kwamba can't wait for our big day. Sasa Niffer anasema kijora cha sare cha siku kubwa ya Zuchu tayari kipo kwa Niffer Mo. Mabango tutaweka kuanzia airport mpaka Tandale. Naweka namba ya mchango wa harusi suni. Yakaza kwamba hello, kwa sababu kwamba eti namba ya mchango nimecheka mie, kwa sababu kwamba Niffer huna akili wewe, kwa sababu kwamba hujakoma tu. Kwa sababu kwamba waziri mkuu is typing, kwa sababu kwamba wewe tena dada, kwa sababu kwamba dada Niffer awamu hii utafungwa. Huyu akaja akasema kwamba baby hupoi huboi, haya wakuitie polisi sasa. Yeye akasema kwamba nimecheka kwa dokta, sijui kama nitatibiwa. Una nini lakini? Akasema kwamba jamani, mimi nitafurahi, utafikiri ni siku yangu. Akasema kwamba Niffer unataka uponze tena kwa mara ya pili, ukalale Central, changisha uone. Akasema kwamba umeanza tena, kwa sababu kwamba bado hujakoma tu kuchangisha watu. Akasema kwamba kwenda huko hapo unatamani wewe ndo ungelikuwa Zuchu maskini, maana kwa kudandia mahusiano ya watu waga hujambo. Anasema kwamba Zuchu huyu usikae naye karibu, yupo mawindoni. Ukifumba macho tu umekwisha. Kwa sababu kwamba Niffer, yani hiyo siku itakuwa ni balaa. Kwa sababu kwamba Niffer mabango hadi Zanzibar. Yakasema pia kwamba Niffer umeona. Yakasema kwamba Niffer hupoi uboi. Huyu akasema pia kwamba Niffer anasema kwamba mambo ya michango tena. Kwa sababu kwamba umeanza tena utapeli wako. Huyu akasema kwamba weka namba, natuma dola 5,000, kwamba natuma dola 500 ya mchango pia kwamba nitawanunulia watu 200 vijora. Akasema kwamba ila Niffer, kwa sababu kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba don't act so low, anasema to your brand. Huyu akaja akasema pia kwamba hujakoma tajiri kwenye michango. Akasema kwamba ila Danifa. Huyu akasema kwamba du kimenuka, waziri mkuu is typing. Wewe tu tutatuma kwa ajili ya Zuwetu. Akasema kwamba huna utulivu we dada. Kwa sababu kwamba Niffer haki ya Mungu. Akasema kwamba Niffer nife ngoja ni kwamba Niffer ngoja nisogee karibu yako. Okay. Huyu akasema pia kwamba mpaka waseme. Akasema pia kwamba ushamisi tena mambo ya michango. Huyu akaja akasema, anasemaje huyu? Akasema kwamba sio mwandiko wako huu Simba. Kwa sababu kwamba te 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 hamjui. Ae, nina furaha kiasi gani? Woi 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 woi. Mimi nimependa bwana.
Yakasema kwamba nasikia baridi. Yakasema kwamba ndo hivyo, umpe heshima Zuchu wetu, anakupenda, anakuthamini, ila una kigeugeu na kuruhusu watu wamshambulie na kumuona kwamba na kumuonea kwamba unaruhusu watu wamshambulie na kumuonea. Tunakuomba wewe na familia yako usimtese tena, upendo utawale. Huyu akaja akasema kwamba anasema he wambea, yani tunaumbuka kila siku. Kwa sababu kwamba bora kamposte jamani, moyo wangu umetulia, maana nilikuwa na wasiwasi. Yakasema kwamba kaa bado taifa linapitia misukosuko kama Mama Samia anaongoza moja kati ya kiumbe hiki. Yakasema pia kwamba huu mwandiko ni wa Zuchu aisee. Yakasema kwamba wivu utakuua we mbwa. Kwa sababu kwamba nauza oksijeni jamani, kuna watu leo watakosa pumzi. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema mambo mamba turudi baharini. Huyu akaja akasema kwa kweli. Huyu akasema kwamba sijui tuna nyota gani jamani, nachoka mie. Kwa sababu kwamba wo maneno matamu haya. Every woman wish to hear this from his man. Hamani au his man. Huyu akasema kwamba unamdanganya mwenzio Simba. Yani huyu akasema kwamba yani kama ukiangalia hayo maneno mazuri yanaingia kidogo alafu yanakataa. Huyu akaja akasema pia kwamba by the way ameandika kama ukiangalia hayo maneno vizuri yani kama anaingia kidogo yanakataa. Kwa sababu kwamba haya mlosema apendwi bado hamwamini kuwa Simba hajiwezi. Mlosema Zuchu ndo anajipendekeza, kwani Zuchu ana ubagani hata mwanaume asifall in love kwake? Mbona Zuchu ni mzuri pisi haswa, mashallah. Kwa kiasi chake. Acheni uswahili na roho za kishirikina. Kwa sababu kwamba bosi kazama penzini, wanafiki wote midomo washone na wenye roho za kwa nini potelea mbali.